Tuishie.
Sasa afande ameleta story nyingine mpya, change of plans.
Nini tena?
Amepiga simu amesema tuende kwa station. Tukimalizana na yeye huko kwa station ndio tuende hiyo detail yako ya kupeleka kwa stage.
I'm done fanya hivi. Mimi hata vile umenifikisha hapa I'm done, kwanza nimekushukuru. You are a real brother. Mimi hata ukiniachia hapa usijali. Nitajiorganize nifike home.
Naelewa hiyo yote, lakini sasa mimi kama brother yako. We ride together, we ride together, we live together, unaona?
I know.
Alafu inaona hii ni story ya afande ndio ameleta. Afande amesema tuende kwa station. Unajua afande akisema amesema. So unaelewa hiyo maneno. Hatuwezi bishana na yeye. So tutafanya tuende tu kwa station. Tukimalizana huko ndio tuende detail nyingine ya kupeleka kwa stage. Si ni sawa?
Na nikuulize, tukienda huko tutakawia ama tutakawia sitaingia huko ama?
Sasa hapo mimi siwezi jua. Unajua hapo sasa inategemea sasa. Tutasikia kenye afande ataamua. Kama ataamua tukawie ama kama ataamua turudi immediately, yeye ndio ataamua, yeye ndio kusema. Lakini I hope hatakawia. Hatutakawia huko. Ni nini kudrop kwa hiyo stage uishie home vizuri.
Jamaa pia anakuanga aje?
Yes. Ah, Kate.
Sasa.
How was it?
Thank you.
Yes.
Asante sana.
Umesanitize?
Yes, please.
Yes. Yeah.
Ingawa nimeosha mkono pale nje, lakini hizi vitu lazima tufanye.
Ndio hiyo.
Yes.
So, how was your journey?
Lovely. It was good.
Yes.
Vile naona tuko sawa.
Yes.
Mama tuliongea na yeye, akani invite kwake.
Okay.
Nikakaa chini nikamwomba shida zangu.
Okay.
Shida zimetoka huku mpaka Timbuktu.
Kilomita 50 hivi.
Ha, ameingia box proper.
Nice.
Kutoka hapo akanipeleka wapi? Kwa mganga. Lakini hiyo mahali si wamefanya research. Ha, unaingia unasikia tu baridi. Ukiona uko masanamu, manini sijui wameweka huku.
Yes.
Wamenifanyia mambo. Wamenipulizia, nikapakwa hata nimekuja nikioga. Huku nimepakwa vile nikaambiwa nisioge siku 7.
Oh. I hope you are careful.
I was very careful.
Nice.
Kisha after tumeongea nikagundua huyo mganga inakaa yeye na Nancy ni kama walikuwa wanaongea kando.
Yes.
Nancy alikuwa anamuupdate. Kwa sababu wakati nilifika hapo, huyu mzee aliniambia niko na shida mingi sana. Zile ambazo alitajia Nancy na pia akasema mpaka niko na shida na majirani. Lakini it's okay.
Umefanya kazi mzuri. That is what I wanted. Nakwambia ile puzzle nimekuwa nayo. Sipati usingizi. Calls zile zinakuja.
Yes.
Oh, mganga. Sijui umenitibu aje? Sijapona. Pesa yoyote nimekuachia. Oh, mganga. Oh, sijui sasa ndio nasikia wazimu inaamuka. Oh, mganga. Oh, mganga. Yaani simu yangu imekuwa ni kama muziki ndio nasikia tu. But thank you very much.
Karibu.
Na hujaniangusha.
I'm glad sija kudisappoint.
Sasa hiyo iko sawa? Wewe niwachie tu hiyo.
Sawa.
Leave that to me.
Okay.
Yes.
Maliza nyumba. Sawa. Haya, wiki mbili, wiki mbili kwa wiki mbili. Imagine. Utuku ananiambia ati tumuongezee wiki zingine mbili.
Ai, wiki mbili za nini?
Ndio amalize nyumba.
Huyu ana joke.
Unajua nini? Hii weekend inakuja. Naenda nyumbani kuangalia.
Ai babe, wewe huwezi enda ushago.
Kwa nini?
Huwezi enda home. Alafu hizi shughuli biz na atafanya. Wacha mimi nitaenda home. Naenda kudeal nao vilivyo. Unajua unakuanga msofti sana kwao.
Si sana, ni vile tu unajua pia lazima watu kama wasukume. Unajua mafundi wanakuwa na mambo yao sana.
Ndio maana nakwambiaje babe, eh? Wacha mimi niende huko.
Wewe huko wewe mwenyewe.
Najua vile nitadeal nao. Ah, watu watakangi usofti.
Na uhakikishe umeona material zote ziko aje. Uangalie kama wafanyikazi wamelipwa mishahara yao. Unajua tufai kukaa hapa sana. Kama tuende nyumbani.
Unajua pia wanakuanga na stori zao.
We. Na leo si umepika?
We, leo nimekuandalia. Leo karibu.
Umeniandalia leo. Lakini pia nikuulize, natumai huu si ule kuku wangu.
Hapana, kuku wako uko huko nyuma. Ile jogoo uko huko nyuma. Hii ni ile ule mteja wa jana alileta.
Ule mteja jana? Nakwambia kumekuwa na kuku. Kila siku kuku. Ukitana kuku present. Kuku present. Kuku hakuna absent.
Na bado kuna kuku wa kijani kibichi anakuja.
Bado
Kijani kibichi anakam.
Lakini pia nikuulize, ule mteja wa leo ulikuwa umemtoa wapi?
Babe, hujui ligi yangu. Ucheze hapa tops. Hata nilishanga wewe unichaje 200K. Ngetisha kamita.
Unajua ndio akiwa na funguo za gari.
Silikuwa nakupea signal huko unaniangalia. Kwanza huyo mteja wa jana, ile mashine anasukuma.
Anasukuma mashini.
Ah, bibi pia unanifinya macho nijue vile nacheza.
Nilikuwa nakupeleka na rada na huko unaniangalia.
Mtu kwa kazi huwezi. Hakuna paka gari.
Anasukuma mashini.
Mashini.
Eh.
Karibu mama.
Asante sana mkubwa.
Naona umekuja na mizigo na mapochopocho na machakula.
Ndiyo mkubwa, nimekuja kuona mtoto wangu, amekaa sana kwa muda bila kuja nyumbani. Sasa nimekuja kumjulia hali nione ako aje, kwa sababu nimebeba hizi vitu kidogo akuja atumie.
Ni vizuri.
Otherwise ningejua ama ningekuwa na njia ya kubeba, ningebeba nyingi hata nyinyi mpate.
Hiyo safari ni ndefu mama.
Ya ndio.
Haungeweza. Na kila mtu nyumbani ako ubora wa afya?
Ya. Kila mtu ako salama, baba yake ako salama. Hata tungekuja naye ni vile tu yeye na ng'ombe. Huwezi mtoa kwa ng'ombe, anachunga ng'ombe, anaangalia boma.
Oh.
Sasa sio rahisi yeye kutoka.
Oh, kwa hivyo kila mtu ako vizuri kwa afya.
Wote wako salama, kila kitu kiko salama, hata mvua inanyesha, chakula iko mingi.
Oh. Na hakuna mtu mwingine wa hapa karibu kwa kijiji, jijini huku Nairobi, maybe angeweza kumshughulikia kama mzazi mwingine ama mama wa karibu kama shangazi?
Mimi tu na baba yake ndio wazazi wake, hakuna mtu mwingine. Kwa kijiji kizima, hata yeye tu ndio ako kwa serikali, anafanya kazi mjini, hakuna mtu mwingine yeyote. Hata amefanya, nimejivunia sana, nimejivunia, hata nasikia mimi niko kwa serikali.
Oh.
Yeah.
Hiyo ni vizuri mama.
Nimefurahia. Karibu. Otherwise mnaendelea poa?
Yes, ma'am.
So next time
Karibu, karibu, karibu. Karibu. Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu. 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 Mbona umekuja mikono tupu?
Sasa mimi nimetafuta kuku na nikatafuta mayai ya bundi, lakini kuku mwenye amepatikana kwa wakati huu ni kuku wa madoadoa, na bundi nikaambiwa kwa sasa hawatagi mayai. Sasa sijui mtanisaidiaje.
Wewe si ndio unataka kusaidiwa?
Hey, nataka kusaidiwa lakini sasa maybe unaweza nirifaa kwa mtu at least tupate.
Uko na shida mingi sana. Lazima uende utafute hizo. Bwana.
Kalembe.
Thanks, Kari. Good job.
Yaani wewe ndio unaharibu watu akili hapa na kukula pesa yao kwa njia ya ukora. Winduki aitwa yako ni.
Ithi yaku niwe mutumanu.
Kamwana.
Ithi yaku.
Nijauzo ndokia isitwa yako.
Nundu we, ithi yaku eiye ithi yakwa ni moi, ni muti wa kiuna, ti kitu byo mundi nikite kuyono.
Kwani afande unajuana?
Si ni kazini yangu?
Cousin.
Yes. Huyu ni kazini yangu. Ndio anateka ndivyo anatumia namba yangu. Mimi nakuwa nikipigiwa na watu saa yote. Mganga, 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 mganga.
Baba ya huyu ndiye alisema baba yangu ni mlogi na mchawi, na akafukuza baba yangu kijiji na akaenda. Ndio maana leo niko hapa nafanya hii kazi.
Nyamaza! Hata uoni haya? Mnajitajirisha kwa jina yangu. Eh? Yaani umetumia jina yangu mpaka mme.
Baba yake ndiye alianza hii maneno yote.
Kalembe.
Eh?
Ekangu tabiemo. Amuta nitumia vibaya na nataka nikuhakikishia kwamba nitakutia adabu. Na hii adabu nitakuweka, lazima nikufungulie mashtaka. Haijalishi wewe ni wetu ama wewe ni nani, my friend, nitakufungulia mashtaka na nikushtaki ufungwe ili iwe funzo kwa wenye akili kama yako.
Kazi. Kazi ni yeye, kazi ni
Babako wakati alianzisha, kama babake alianzisha, baba ndiye alikwambia ukuje unyang'anye watu hapa.
sasa
Kwanza kile unafanya uko na makosa ya impersonation. Una impersonate boss wetu.
Yes.
Pili, you obtaining by false pretense. Unadanganya watu kwamba watatajirika, watapata pesa, ilhali unajua kuna kitu unafanya.
Kalembe.
ndio.
Then sir, huyu ndio anakuwa akifanya kazi naye, ndiye amekuwa akiintroduce victims kwake, na from further investigation tumejua kwamba huyu na huyu ni mtu na mke wake.
Yes. Okay.
Sasa mke bibi na bwana mtazaa nini nyinyi?
Sasa mtaandamana pamoja, tuwafungulie mashtaka mara moja.
Shai ukai, ukai, shai.
Chukueni hakuna kitu atafanya huyu.
Ukai. Shai.
Haya afande sasa.
Yeah.
Huko mvua sasa inanyesha, tumeanza
Okay. Come in.
Madam, ndio tumefika.
Na where's Okay, return to your post.
Thank you, madam.
Wewe kijana yangu, habari yako?
Naweza kukala chini.
Nisina sili.
Wakhupira ata isimu
Mama, mama, kaa chini tafadhali.
omundu shachendanga ario tawe.
Ai we nawe. Unarasi. Ikhala baba.
Ngure, Ngure, huyu ni nani wako?
Wakhupira ata isimu bwana. Mamangu.
Mama yako. Na ni nani ulisema aliaga leo?
Ah, huyo ni wa ile side ya kina nyanyangu huko chini huko.
Ngure, si wewe ulisema mama yako alikuwa amegonjeka na akaaga leo?
Hapana, si.
Eh?
Nakuuliza, ulikuja kusema kwa ofisi mimi nimedai. Mimi nimedai.
Tawe.
Really?
Newe tawe.
Yaani unaniua tu kabla hata nikufe.
Ni Celestine, ewe tawe.
Unaweza sema maneno kama haya.
Mama, kaa chini tafadhali, tafadhali.
Si ati nilimaanisha huyu.
Sasa angalia, mama, umeniambia kuna mtoto amegonjeka nyumbani?
Hakuna mtu amekufa nyumbani, hakuna mgonjwa yeyote nyumbani.
Hapana.
Ngure, sasa angalia aibu yako.
Unjira acha nisili mwoyo.
Tawe mama, ni Celestine.
Mama amebebana na mizigo na chakula kuja kuona mtoto wake na wewe umemuua leo. Now, mama, mtoto ndio amefika, it's okay. Attend to your mother. This is not the end of this. You will face disciplinary action. Am I clear?
I'm sorry, madam.
Now, tafadhali.
Ochena.
Sasa
Mwana.